Tumeamua kwa kauli moja kuwa ya kwamba pia sisi tunaenda kuwa na presidential candidate 2027. Huyu atakuwa George Natembeya, atakuwa kwa ballot. Mimi nashukuru kwa hiyo kitu sana. Sababu ya nini? Sisi Wakikuyu wameungana, Wakale wameungana. Hawa watu wa maji walikuwa wanapigia Edwin Sifuna PR pale Nakuru. Kwa majina kamili naitwa Dennis Wanjala, mwanasoja wa His Excellency Right Honorable George Natembeya. Kitu ya kwanza nataka kumshukuru George Natembeya kwa kuweza kumuita Edwin Sifuna na Osotsi kuongea nao. Ni kongole kubwa sana. Kwa siku mingi tumekuwa tukitarajia kwa ya kwamba Edwin Sifuna na George Natembeya wataongea, na hivi karibuni nimesikia kuna rali kubwa sana itakuwa kule Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga. George Natembeya akiongoza hiyo kikosi, Edwin Sifuna akifuata na Osotsi akiwa nyuma yao. Mimi nashukuru sana George Natembeya kwa kazi hiyo, na mimi nataka kuambia jamii yetu ya Magharibi, kwa muda mrefu nyinyi mmekuwa mkiona mimi nikisema Sifuna arudi nyumbani, na kweli amesikia ile maneno mimi nilikuanga ninasema. Sasa saa hii safari ya kwenda Canaan inaanzanga kwanza nyumbani, na mimi nashukuru pia Sifuna amesema George Natembeya awaongoze, na sisi tumeamua kwa kauli moja kuwa ya kwamba pia sisi tunaenda kuwa na presidential candidate 2027. Huyu atakuwa George Natembeya, atakuwa kwa ballot. Mimi nashukuru kwa hiyo kitu sana. Sababu ya nini? Sisi Wakikuyu wameungana, Wakale wameungana. Hawa watu wa maji walikuwa wanapigia Edwin Sifuna PR pale Nakuru, wengine wakajideclare hao ndio party leader. Sisi ati tukue tu hapo wakihang coat kwa koti ya Edwin Sifuna. Sisi tumesema sisi kama Waluhya hatutatumika tena kama koti ya kusukuma watu wengine ati waende pale mbele. Sisi tumesema sasa safari ya kukomboa jamii ya Magharibi ikiongozwa na George Natembeya na Edwin Sifuna na Osotsi, sisi hiyo safari ndio sisi tunataka kama jamii ya Mulembe. Unajua watu walikuwa wanasema, oh, George Natembeya hawezi tembea na Edwin Sifuna, George Natembeya hawezi tembea na Osotsi. Mimi nataka kuwaambia, mlikuwa mnatuambia Waluhya hawezi ungana. Sasa hivi tumesema tutaungana chini ya uongozi wa George Natembeya ili twende mbele kama jamii ya Magharibi. Watu wengi wanatuuliza ati, oh, sasa party leader atakuwa nani? Party leader ni George Natembeya. Edwin Sifuna afuate hapo nyuma, alafu Osotsi afuate na watu wengine wafuate. Sasa hakuna kuleta mchezo, na mwenye atajaribu kuleta confusion, huyo mtu atakimbia. Hata mimi niliambia governor kule Trans Nzoia, mimi siogopi kusema, nilimwambia governor, hatutakubali watu wakuje kuharibu. Tumesema yoyote mwenye hataingia kwa gari yenye inaongozwa na George Natembeya, huyo mtu hatakuwa Mluhya, asonge akwende kabisa. Hiyo ndio kitu iko. Tutafanya hii style vile Raila Odinga alikuwa anafanya. Hakuna kupembeleza mtu. Sisi hiyo kanisa hatukuje tu hapa Kakamega unasema Edwin Sifuna hapana, hatunasema George Natembeya hapana. My friend, hii Western itakuwa ndogo kwako. Kwa wale watu walikuwa wanajiapisha pale pale Nakuru, muende mjiapishe huko Kisumu, hatuna shida na nyinyi. Hamwezi kutupangia. Wajamaa wanahang tu kwa koti ya Edwin Sifuna, alafu wanaenda kusema hao ndio party leader. Nani alisema ati Mluhya saini wa kutumika? Hakuna Mluhya atatumika tena. Safari ya kuenda Kanani 2027 inaanza, na mimi nashukuru, maana pale Vihiga kutakuwa na rally wapi? Saturday pale Vihiga, na hapo mwenye anaongoza hiyo kikosi ya Vihiga ni mmoja tu, Natembeya. Edwin Sifuna afuate, wengine wafuate. Mwenye anapinga Natembeya, huyo mtu tutashughulika na yeye.
Ako wapi?
Hakuna mwenye anapinga Natembeya saa hii. Na hii ndio kitu George Natembeya alikuwa analia usiku na mchana, ya kwamba hatuwezi kukua jamii kubwa, second largest community, Na hatuwezi kukua hapo kwa meza.
Imagine.
Sasa saa hii tumeambia kina Wetangula, Musalia Mudavadi ni watoto wetu, waendelee kukula kwa serikali ya William Ruto, wakimaliza wapotee, waende wapumzike, juu hata miaka yao inawaruhusu kwenda retirement. Vijana wa Western wachukue nafasi ya kutuletea maendeleo magharibi.
Waambie wakuje kwa meza hapa.
Kwa meza wa George Natembeya atakuwa na present Waluhya kikamili, vile Rigathi Gachagua ana present wa Kikuyu, vile William Ruto ana present wa Kalenjin, vile Kalonzo Musyoka ana present wa Kamba, George Natembeya atakuwa na present the Mulembe Nation.
Hiyo ndio Hivyo sasa.
Watu walikuwa wanasema, oh, Sifuna hawezi enda kufanya kazi na Natembeya, ati oh, Natembeya is a village leader, sijui Natembeya is a tribal leader. Ulikuwa unataka aje? Sasa saa hiyo Sifuna atafanya kazi na George Natembeya.
Tembea.
Na ukitaka uende ujiue. Na mimi nakubali hata muite George Natembeya village leader, hata mumuite a tribal leader. Wacha nikwambie, hata Ruto ni president wa nchi and he's a tribal leader, anaongoza Wakale.
Ndio hiyo sasa.
Huyu Uhuru Kenyatta alikuwa president, alikuwa na first interest ilikuwa ya Wakikuyu.
Kabisa.
Huyu Natembeya ana present Waluhya, whether you like it or not.
Kama kwa nyumba yako hujashiba vizuri, watoto hawajashiba, usijaribu kunidanganya ati huko nje utajaribu kushibisha. Kwa nyumba na lazima washibe.
Watoto wako washibe ndio wajirani wakuleko mabaki.
Ndio hiyo.
Sasa sisi Waluhya tumechoka kukula mabaki.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tunataka kukula ile bofulo yetu kubwa. Kwa kitu ingine nataka kusema hapa Nairobi, mimi nimesema kwa kauli moja kuwa ya kwamba sisi tunaenda kumpigia James Gakuya kura akuwe gavana wa Nairobi.
Kabisa.
Hatutakubali Nairobi hii.